Majina naitwa Ibrahim Bakari MGOYE, natoka mkoa wa Iringa, kijiji cha Ruhaha Mbuyuni. Na familia na watoto wawili na mke mmoja. Ni mkulima wa vitunguu pamoja na nyanya na mazao mengine ya mboga mboga, maharage, mahindi na kadhalika. Kilimo cha mwanzo kilikuwa kama cha mazoea. Tulikuwa tunapanda tunalima kwa mazoea, lakini sasa hivi tunalima kitaalamu. Kwanza tunapima udongo. Ukipima udongo unajua ili zao linataka, ukishapima udongo zao nani, ukishapima udongo anakuelekeza zao linataka nini. Kwa wataalamu wanakuambia kwamba hili zao pana weka mbolea gani na mbolea gani. Safari yangu ni nzuri mpaka sasa hivi na ninalima kitaalamu, napata mazao mazuri, ninalima kwa wakati, inanisaidia kiukweli. Mabadiliko nilifanya hivyo kwa sababu mwanzo nilikuwa nalima kilimo cha mazoea, sio cha kitaalamu. Nilikuwa napata mazao machache, yani madogo. Mfano wastani heka ya kitunguu ukilima kitaalamu unapata mpaka gunia 70 au 75, lakini ukilima kwa mazoea unakuja kushuka mpaka 40 au 35 kwa sababu unalima kwa mazoea, hujui zao linataka nini kwa muda huo. Elimu nimetoa kwenye makongamano mbalimbali wataalamu na hizi safari za kutembea kama kujifunza mashirika mbalimbali, kwa mfano kama AGCOT wana ilienda Morogoro nikajifunza. Kikundi chetu kinaitwa VIWAVI, Vijana Wauza Vitunguu. Safari yetu kikundi kilianzishwa 2022, 2020. Kikundi kilianzishwa na tulipewa ushauri, maana sisi ni vijana ambao tunajishughulisha kuuza vitunguu barabarani, lakini tulikuwa tuna mwamko wa kikundi wala nini, lakini tulikuwa tunalima mmoja mmoja, yani kila mwanachama mmoja mmoja. Lakini alikuja mzee mmoja anaitwa Mzee Kilenga akatushauri akasema, nyinyi kama vijana mnaweza mkatengeneza kikundi mkawa pamoja, mkawa mnalima pamoja na kujiwekeza fedha hata kwa siku au kwa wiki. Alitueleza akatupa kama 10,000 mchango wa nauli ya kwenda mkoa nani wilayani kwa ajili ya kufungua akaunti. Kujiandikisha na kufungua akaunti. Kweli tulifanya hivyo, wanachama tukachangishana 5,000 5,000 kwa ajili ya nauli na maongezeko mengine. Tumefungua akaunti, tukaanza kujiwekezea hela zetu mpaka kufikia hivi sasa kikundi chetu tunalima mpaka kufikia hivi sasa tuna kama milioni 37,362,400. Ni mafanikio makubwa sana. Kwanza kama mmoja mmoja analima kwenye tunalima kama kikundi. Ni mafanikio makubwa sana. Kwa mfano kama mwaka jana tulilima nyanya ambazo tulipanda mwaka jana mwezi wa 10, tumevuna mpaka mwaka huu mwezi wa 4. Ni kweli tuliingiza fedha ndogo na tumepata fedha nyingi. Tuliingiza milioni 4 na kama na laki zake, kwa hiyo tumepata milioni 11 na laki 7. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna faida kama ya milioni 8 hivi au milioni 7 na tofauti ipo kubwa. Tofauti kama kikundi kuna ushirikiano. Kwa sababu kuna kazi zingine tunafanya kama kikundi. Ambazo kama ndio maana tukiweka mtaji mezani, mtaji huu tukaona kama ni mdogo, tunaingia kama kikundi kufanya lile zoezi. Inasaidia kama kikundi. Mtu binafsi unaweza kukuta imekuelemea ile kazi peke yako, majani yakaharibu zao au ukashindwa kufanya kitu kwa sababu uko peke yako. Kikundi kinasaidia sana kuliko mtu binafsi. Lakini ukiwa na mtaji, mtu binafsi unaweza ukafanya kitu kikubwa tofauti na kikundi. Kikundi mwaka jana tumelima eka moja kama kikundi, lakini mwaka huu tumeplani kulima block farmer kuanzia eka 3 au 4, Mungu akitujalia. Kilimo ambacho tunatarajia kuanza mwezi wa 9, maandalizi tukapanda mwezi wa 10 kulingana na hali ya hewa ya kwetu na kipindi kizuri kwa bei ya mavuno wakati huo. Kwa hiyo tutalima block farmer kama kikundi.